Asante sana Mr. Speaker, nimeshukuru sana na wanabunge wote kama usiku wa manane na wale wengine wote.
Ng'ato gocho ketho ma.
Nimesalimia kila mtu na ni long time but nimerudi hata kama nimepotea, but leo niko hapa na nasema hey, KENEDY SONGA Songa, Migori County na home ni Uriri constituency, North Kanyamkago Ward Communication. Hapa mimi bado nasema Ruto ni one term president. Yeye ni one term. Na sababu gani hii nasema? Ndugu yangu, ukisikia wale watu wanasifu Ruto sana, ndugu yangu, wacha waongee, wako na right yao ya kuongea kusifu Ruto. Na je, watatenda, watafanya, watapigia kura na hizo kura zao itaweka Ruto. Wanasemanga kila siku hadi Rigathi Gachagua ni mkabila. Hiyo ukabila ndio iliweka Ruto na hiyo mkabila ndio itatoa Ruto. Hawakuwa na ukabila, walimweka, hawakumweka. Wale watu walikuwa na ukabila waliweka Ruto na wako na right ya kutoa Ruto. Wale wana ukabila wanasema watamweka na wana ukabila. Ruto aliwekwa na ukabila, au hauna ukabila, na wale wa ukabila ndio walimweka, na wewe utamweka aje?
Hiyo Kiswahili jo.
Nasikia nyamaza,
Rudia, rudia.
Ai,
nyamaza. Sasa ndiye nikiproceed. Unajua, before you judge somebody, wewe angalia we mwenyewe ulimweka au kumweka, because ulikuwa nasema yeye ni mkabila na wewe si mkabila, utamweka na yeye ni mkabila. Kama ulisema wale wa ukabila ndio walimweka na wamemwepa na ndio walimweka na wako na nyota walimweka na hiyo nyota ya ukabila, na wewe una nyota ya mkabila, utaweka mkabila hautamweka?
Wacha mkabila atoe.
Sasa ndiye nasema hivi, this time round, ndugu yangu huyu jamaa anaenda nyumbani, na nataka kumwambia watu wetu wa one term, tutulie tu, bado tunapika ile masiku, chakula ikiiva watoto tutakula.
mwalimu wa Kiswahili.
Nataka kumwambia watu hivi, kitu ombe kijana mdogo, omba wisdom ya kupiga kura. Wacha kuomba wisdom ya ukabila kila siku ukikuja hapa hadi oh, umechoka na maandamano, umefanya nini? Hakuna mtu anataka kuona mtu kwa barabara this time round. Ruto tunatoa na kura. Wengine wanasema he, tujakata mdomo ni yako, sema hata huu umekubaliwa kusema hata wa, lakini hiyo siku ya kupiga kura tuko na yeye. Nataka kumwambia watu hivi, unaona, hata ukisoma Biblia kuna siku imeandikwa tu vizuri, kuna siku Mungu ataleta adui yako kwa mkono yako na utamfanyia hiyo hiyo. Jiulize we mwenyewe Omondi, we ulimpigia kura mahali kwani Omos, hii ni kupiga kura.
Songa wewe ulipigia nani?
Wacha tu kidogo.
Songa wewe ulipigia nani?
Kwani wewe nani hata wewe ulimweka? Hiyo ni yako wewe.
Songa ulipigia nani?
Mahali imefika, tutamwambia ukweli. Hey. Kwani yeye mwenyewe anauliza aliingia aje? Aliingia aje?
Songa Songa alipigia nani?
Omosh na kumwambia tu ukweli bwana. Wacha tu proceed.
Ongea, ongea, ongea umalize.
Nataka kumwambia watu hivi.
Maliza mate, maliza mate.
Wacha nikumalizia.
Maliza mate.
Anauliza nani atatoa Ruto? Yeye alimweka. Hakumweka. Na ule mtu alimtoa alimweka ndiye atamtoa. Na this time round atamtoa.
Kabisa. Kabisa.
Atamtoa.
Atatoka.
Awache kukuja personal. Hii ni politics.
Atatoka.
Hakuna noma. Hakuna noma.
Ruto naye hawezi toka.
Sasa huyu anaongea nini? Ango. Because of Ruto. Omosh hiyo siogopi. Unipige basi.
Huwezi toa Ruto.
Unipige, anipige. Anipige basi kama nataka kunipiga.
Huwezi toa Ruto.
Ati Ruto si Mjaluo na Ruto ni Mkale na bado atakuwa Mkale.
Ni mnailo. Ni mnailo.
Na mimi najua right yangu, I will not support Ruto. Ukipenda unipige.
Kuria ni Bantu.
Hey, mimi nitakupiga through politics, lakini kwa mkono yangu nitakula mayai milele na milele ukiniweka kwa mkono yako. Najua right yangu.
Unaona? Mtu hawezi kuja aseme ati yo ndugu yangu.
Pride yako Ruto ndiye amebeba.
Hakuna, kwani Gachagua is a human being. Ruto is a human being. I have right to support Rigathi Gachagua. Si William Ruto.
Kenya, Mount Kenya.
Hakuna noma.
Wadhi go Luo Nyanza.
Wewe kuja basi unichape. Wewe unatoka Siaya, natoka Migori.
Wewe ni Msuba, Msuba ni Bantu.
Hakuna noma.
Kija, mami suja Luo do mango.
Wewe ndiye Jaluo, kuja basi unipige. Wanipige basi.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Yeye wanasemanga tu tamu, wanasaidia watu na nini?
Ionge.
Hebu kata kata nani? Ja, nani? Hebu kata hiyo.
Mama songa. Oi, please. Kama tuna
Oya nani, oya hii bunge, oya. Endeni mfungue hii bunge Githurai 45.
Hebu kata hiyo.